Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Ninayo kila sababu na kila mtu anayo kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Ametupa tena neema ya kuiona Alhamisi njema ya baraka. Niitumie nafasi kuwakaribisha katika hema hii ya kukutana na Mungu wetu. Karibuni sana watu wa Mungu, tumfanyie Mungu wetu ibada, tumshukuru kwa matendo makuu ya kutuokoa ambayo Mungu wetu ametukirimia na kututendea. Tusogee mbele zake kwa moyo wa shukrani, tukilishukuru jina lake. Bwana ametupa tena siku ya 20 ya mwezi wa 8. Jina la Bwana na lihimidiwe tangu sasa na hata milele. Tutasogea mbele ya uso wa Mungu, nami nitaisoma Zaburi ya 113. Zaburi ya 113, kisha tutasogea kuliabudu jina la Bwana Mungu wetu. Zaburi ya 113. Zaburi ya 113. Mwimba Zaburi aliimba hivi: Haleluya, enyi watumishi wa Bwana sifuni. Lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Toka mawio ya jua hata macho yake, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekee kutazama mbinguni na duniani? Huminua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Huweka nyumbani mwanamke aliyetasa, awe mama wa watoto mwenye furaha. Amen. Karibu praise.
Nakuabudu maana wewe ni Bwana, nakuabudu peke yako, nakuabudu. Amen. Nakuabudu Bwana,
Nakuabudu, maana wewe ni Bwana.
maana
Nakuabudu peke yako. Nakuabudu,
Yesu Kristo, wewe ni Bwana.
maana wewe ni Bwana.
Ndiyo Yesu.
Nakuabudu. Amen.
Mwambie tena Yesu, nakuabudu.
Nakuabudu,
Wewe ni Bwana.
maana wewe ni Bwana. Nakuabudu
Mfalme,
peke yako. Nakuabudu, maana wewe ni Bwana.
mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi yote.
Nakuabudu.
Amen, amen.
Amen.
Oh, nakuabudu wewe,
Nakuabudu,
kuabudu Bwana,
maana wewe ni Bwana.
nakuabudu Bwana
Nakuabudu
peke yako,
peke yako.
Yesu Kristo, wewe ni Bwana mfalme wa wafalme.
Nakuabudu, maana wewe ni Bwana.
Wewe Yahweh, peke yako Bwana, amen.
Nakuabudu.
Inua Jehova Yire, maana wewe nakuinua.
Maana wewe ni Bwana. Nakuinua.
Amen, amen.
Amen.
Ndiyo Bwana, tunaliabudu jina lako wewe usiyeshindwa, unadumu milele Bwana, unatawala mfalme. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, hakuna kama wewe Bwana. Aliye mkamilifu zaidi yako hayupo Bwana. Nakuabudu maana wewe,
Maana wewe ni Bwana.
nakuabudu Bwana,
Nakuabudu
peke yako,
peke yako. Nakuabudu
maana wewe ni Bwana.
maana wewe ni Bwana.
Haleluya, nakuabudu.
Nakuabudu.
Amen.
Amen.
Baba,
E Baba,
Baba,
E Baba,
Baba,
E Baba, E Baba, E Baba,
twakuabudu Baba, twaliadhimisha jina lako,
E Baba, E Baba,
twalisifu na kulitukuza jina lako.
E Baba, E Baba, E Baba,
Oh, hakuna kama wewe,
E Baba,
hakuna kama wewe Baba.
E Baba,
Baba.
E Baba, E Baba, E Baba.
Baba yetu wa milele, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaliabudu jina lako, tunalitukuza jina lako. Tunafurahi kwamba kwa neema yako tumeona tena siku njema ya baraka. Na lihimidiwe jina lako Baba utukufu, Mungu usiyewaacha watu wako wala kuondolea rehema zako nyingi. Sante kwa uaminifu wako Bwana, sante kwa pendo lako la ajabu ambalo umemimina ndani yetu, e Mungu uliye hai, maana humtoi roho kwa kipimo. Na lihimidiwe jina lako Baba yetu kwa rehema nyingi za ajabu ambazo e Bwana umetutendea, nasi mioyo yetu iko mbele yako asubuhi ya leo. E Mungu, tumeona jinsi ambavyo umetuhurumia, tumeona jinsi ambavyo Bwana umetuwazia mawazo mema, tumeona jinsi ambavyo umetulinda, tumeona jinsi ambavyo umeshughulika na maisha yetu e Bwana. Ndio maana tumekuja asubuhi hii mbele yako kusema asante, kusema asante kwa matendo ya kutuokoa, kusema asante kwa matendo ya kutufariji, kusema asante kwa matendo ya kutuinua, kusema asante kwa ajili ya matendo ya upendo, jinsi ambavyo ulitupenda e Bwana kabla ya kuweka kwa misingi ya dunia. Wewe umetupenda upeo, wewe umetupenda upeo. Baba, asante kwa neema yako. Mungu, asante kwa rehema zako. Baba, asante kwa uaminifu wako. Mioyo yetu ingali mbele yako saa ya asubuhi ya leo inasema asante, inasema asante. Pokea shukrani zetu mbele ya uso wako, pokea shukrani zetu, pokea asante yetu, pokea asante yetu Baba. Tunasema asante, mioyo inasema asante mbele yako. Kila mtu anasema asante, kila mtu anasema asante, kila mtu anatamka asante kwa kuwa neema yako ilikuwa nyingi juu ya maisha yake. E Mungu uliye hai, e Baba uliye hai, Baba, kwa jina la Yesu, mioyo yetu iko mbele yako. E Mungu, inanyenyekea chini ya wema wako, tunainama mbele ya uso wako, mioyo yetu inainama mbele ya uso wako, nafsi yetu zinakuja mbele zako e Bwana, tuko mbele ya uso wako e Mungu uliye hai, tumesimama mbele yako, tunaliabudu jina lako. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa wa haki, umekuwa wa kweli. Wacha tumimine mioyo yetu mbele ya uso wako, wacha tuliabudu jina lako, wacha tuliheshimu jina lako, maana limetukuka tokea milele yote, linainuliwa na kuheshimiwa. Malaika wote wanaolisifu jina lako, watakatifu wote walioko mbinguni wanainama na kulisujudia jina lako, watakatifu wanaliheshimu jina lako e Bwana. Wazee 24 ambao wanatembea jina lako taji kila itapo leo, wakisema umestahili wewe peke yako.
Yako upokea heshima na uweza na utukufu, maana ni zako tokea milele na milele. Nawe mwana kondoo aliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila chini ya jua, ndio sisi tuliosimama mbele ya uso wako e Bwana. Asante kwa ajili ya kazi ya mikono yako. Asante Yehova, na sisi tumekuja mbele ya uso wako liabudu jina lako asubuhi ya leo, tukimimina mioyo yetu mbele ya uso wako, tukimimina mioyo yetu mbele ya uso wako. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, kwa maana hatukuweza kwenda sawasawa na mapenzi yako. Tuliwaza vibaya, tulinena yasiyofaa e Bwana, tukitenda matendo maovu. Tunaomba utuhurumie kwa ajili ya damu ya Yesu mwana wako iliyomwagiwa pale Calvary ikawafidia e Bwana, kwa ajili ya neema yako ukatupatanisha tena e Bwana. E Mungu, katika jina la Yesu uende nasi tena siku ya leo, tunaiweka mikononi mwako siku hii e Bwana, ikawa miongoni mwa siku za baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unawainua wanyonge siku ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako katika jina la Yesu, maana ahadi zako ni kweli katika jina la Yesu ali hai. Unawaponya waliogonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umesema utaondoa ugonjwa mbaya katikati yetu katika jina la Yesu ali hai. E Mungu aliye hai, utabariki, unabariki chakula chetu, unabariki mikono yetu, kazi ya mikono yetu iwe baraka, nasi tuwe baraka katika jina la Yesu. Na leo ni siku ya baraka katika jina la Yesu. Tunainena tokea asubuhi ya leo mapema ya kwamba ni siku ya baraka katika jina la Yesu, ni siku ya kuinuliwa katika jina la Yesu, ni siku ya kuinuliwa katika jina la Yesu, ni siku ya kupata baraka zetu katika jina la Yesu aliye hai, ni siku ya kushinda adui zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yehova, tuinue nasi tutainuka katika jina la Yesu aliye hai. E Mungu aliye hai, e Mungu aliye hai, ukatangulia kwa wasafiri wanaosafiri leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. E Mungu aliye hai, tunaiachilia damu ya Yesu katika nchi ya panda zote katika jina la Yesu. Kila madhabahu iliyo kinyume na Yehova katika jina la Yesu tunaiachilia damu ya Yesu kuiharibu katika jina la Yesu, kuiharibu katika jina la Yesu aliye hai. E Mungu aliye hai, tunakujengea madhabahu yako takatifu kila mahali katika nchi hii ya Tanzania kwa jina la Yesu. Tunapoendea uchaguzi, e Bwana, tunaomba neema yako iwe nasi, utufunike kwa wingu lako e Bwana, ukatutendee ishara wema siku ya leo katika jina la Yesu. Tunaamini kwamba siku ya leo itakuwa ya utulivu ya ibada wa kukucha wewe e Bwana. Roho ya uchaji itatawala katika ibada katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu kwa kuwa unatupa sasa kulihimidi jina lako, na lihimidiwe jina lako Baba, usiyetuacha wala kutuondolea fadhili zako tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Hey Baba, hey Baba, hey Baba, hey.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Ninaomba sasa tuweze kusalimiana. Hebu muangalie jirani yako, pengine anakuona. Kama anakuona basi atatoa tabasamu la kutakia amani na baraka. Siku njema iliyojaa amani, siku njema iliyojaa furaha na upendo wa Mungu unaotuzingira pande zote. Kwa utukufu wa jina la Yesu, basi tukawe na amani sisi kwa sisi katika jina la Yesu. Tukawe na upendo sisi kwa sisi katika jina la Yesu. Tukajae kuinuliwa siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana tuinue nasi tuinuke kwa utukufu wa jina lake takatifu. Praise mtulete katika uwepo wa Mungu wetu tena kwa ajili ya sifa za Mungu wetu. Karibu praise.
Usifiwe Bwana, wewe ni mwema. Usifiwe Bwana, wastahili. Usifiwe Bwana, wewe ni mwema. Usifiwe Bwana, wastahili.
Usifiwe Bwana, wewe ni mwema. Usifiwe Bwana, wastahili.
Usifiwe,
Usifiwe Bwana, wewe ni mwema. Usifiwe
Bwana. Kuna wamama wanaweza pigia tena Yesu vigelegele. Haleluya. Wastahili
Usifiwe Bwana, wewe ni mwema.
Baba.
Usifiwe Bwana, wastahili.
Usifiwe Bwana Yesu wa mbinguni, Baba yetu, wastahili.
Usifiwe Bwana, wewe ni mwema. Usifiwe Bwana, wastahili.
Tulibariki jina la Bwana aliye mbinguni anayestahili kusifiwa. Haleluya. Bariki, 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 bariki. Haleluya. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Oh, wewe ni mwema Yahweh.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yesu.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Asubuhi, mchana na jioni.
Wewe ni mwema.
Oh, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Ni mwema, ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Mwambie Bwana wastahili,
Wastahili.
kusifiwa wastahili Yesu.
Wastahili.
Oh, wastahili.
Wastahili.
Ah, wastahili, hakuna mwingine.
Wastahili.
Ah, wastahili.
Wastahili.
Ah, wastahili.
Wastahili.
Anastahili Bwana peke yake, Simba wa Yuda, mfalme wa wafalme.
Ndiwe Mungu ishie mwenye mamlaka yote, enzi na utukufu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuja mbele yako asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Utupokee, utukubali, ututakase kwa damu ya Yesu. Ee Mungu wa mbingu na nchi, useme na sisi, utufundishe haki yako, utufundishe kweli yako, utufundishe njia zako. Mungu uishie, Mwokozi na Bwana wetu. Utukufu na wewe Mungu unayetupenda, Mwokozi na Bwana wetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametukirimia neema tena leo kuwepo katika nyumba yake ya ibada, na nichukue nafasi hii kumkaribisha kila mmoja wetu ili tujifunze neno la Bwana asubuhi ya leo, maana Mungu ametukirimia neema yake. Fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi, na ni mpya kila siku asubuhi kwako pia, kwa jina la Yesu Kristo. Tumekuwa tunaendelea kujifunza kwamba maisha ni vita ya madhabahu. Hakuna kinachotokea katika ulimwengu wa mwili ambacho hakitoki katika ulimwengu wa roho kwenye madhabahu fulani. Unajua, unapofanya jambo lolote kwenye madhabahu ya Mungu au ya miungu, unakuwa umejikabidhi na kujiungamanisha na roho inayomiliki madhabahu husika, na utakuwa unashirikiana nayo, ama unajua au hujui, ama unataka au hutaki, ni kanuni. Agano lolote utakalolifanya kwenye madhabahu ya Mungu au ya miungu, roho inayomiliki madhabahu hiyo inakuwa na uhalali wa kufuatilia agano hilo kwa vizazi vyako vyote, isipokuwa tu kama agano, msimamizi na madhabahu husika vitavunjwa vyote. Leo nataka tuangalie kidogo jambo hili katika tukio la Abrahamu na Melkizedeki, mfalme na kuhani mkuu wa Mungu. Katika Mwanzo sura ile ya 14 mstari wa 17 mpaka 20, Biblia inasema hivi: Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Abrahamu alikuwa ametoka vitani kumpiga mfalme wa Kedorlaoma na wafalme wenzake watatu waliokuwa wameshikamana naye na majeshi yao. Walikuwa wamepiga wakateka Sodoma, na kule Lutu alikuwa ni ndugu yake, alikuwa yuko huko na yeye akatekwa na mali zake zote. Abrahamu akasikia, akaletewa habari, ikabidi na yeye aandae watu wake, wakafuatilia. Kedorlaoma na watu wake walishinda hiyo vita na wakawa wamekamata mateka, ikiwa ni pamoja na Lutu na familia yake na mali zake. Kwa hiyo Abrahamu akaamua kwenda kufuatilia ili kumkomboa ndugu yake. Vita haikuwa ndogo, lakini Mungu akamjalia neema, akashinda vita, akawakomboa Lutu na familia yake na watu wake wote, akawakomboa, akawarejeza. Sasa alirejea na mateka ya vitu vingi sana. Sasa mfalme Melkizedeki wa Salemu, ambayo ndio Yerusalemu ya leo, ambaye ni kuhani mkuu aliye juu sana, akakutana naye. Kwa kuwa Melkizedeki ni kuhani, basi Moja kwa moja ni msimamizi wa madhabahu ya Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Maana unapokuwa kuhani unakuwa msimamizi wa madhabahu. Msimamizi wa madhabahu ni kuhani. Ndiyo maana mwanaume katika familia yake anaitwa kuhani, maana ni msimamizi wa madhabahu ya nyumbani. Sinaongea na nani asubuhi ya leo? Melkizedeki kuhani mkuu alipomlaki Abrahamu akafanya mambo ya ajabu sana. Alifanya mambo manne ya kikuhani. La kwanza, akampongeza kwa ushindi alioupata vitani na kumrejeza Rutu ndugu yake na wote waliokuwa pamoja naye na mali yote na kuteka mateka, akampongeza. La pili, akampatia ushirika wa meza takatifu ya Bwana. Ni kitu cha ajabu sana, ajabu mno. Akampatia divai na mkate, divai na mkate, divai na mkate. Najua akawa anamuungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye juu sana kwa njia hiyo ya ushirika mtakatifu wa meza ya Bwana. Unapokula mkate, yani mwili wa Kristo, na unapokunywa ile divai, yani damu ya Kristo, unajiungamanisha na madhabahu na unaungana na roho ya Kristo inayomiliki madhabahu hiyo na kuwa mmoja naye. Maisha yako unakuwa umeyakabidhi kwa roho inayomiliki madhabahu hiyo. Ndio maana ushirika wa meza ya Bwana takatifu ni ya muhimu sana sana kabisa, sana kwa Mkristo. Si kama naongea na watu wa Mungu asubuhi ya leo, ni ya muhimu sana sana kabisa. Tatu, akambariki tena, akambariki baraka endelevu kwa jina la Bwana. Unajua itifaki ya kubariki inaonesha wazi kwamba mkubwa ndiye hubariki mdogo na si vinginevyo, si vinginevyo. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 7 Biblia inasema wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Haikanushiki. Haikanushiki. Anayekutamkia baraka za Mungu ni mkubwa kwako, haijalishi umri wala jinsia. Ni itifaki kaa namna hiyo. Nne, akapokea fungu la 10 la vitu vyote alivyoleta Abrahamu. Haya matatu ya juu aliyafanya Melkizedeki. Hili la nne walishirikiana. Akapokea fungu la 10 la vitu vyote alivyoleta Abrahamu. Unajua kuhani ni msimamizi wa madhabahu husika na ndiye mwenye daraka la kupokea fungu la 10 katika madhabahu. Ndio maana wale ambao walikuwa kabla hawajamjua Bwana, ukienda kwa mganga mwenye kienyeji, yeye ni kuhani wa hiyo miungu. Unapopeleka chochote, hana hadhi wala hana uwezo wa kupokea kwa mikono yake. Anakuambia weka hapo, weka hapo, weka hapo. Anakuwa na kitu fulani, weka hapo, weka hapo. Sasa weka hapo, hapo ndipo ambapo kuna mikono ya roho inayotawala hiyo madhabahu, inapokea. Haipokei tu hicho unacholeta, inapokea na wewe. Ndiyo maana ukimchangia au ukimsaidia anayekwenda kwa kuhani wa miungu, na wewe unakuwa umejiungamanisha. Akipokelewa na wewe uliyemsaidia, kunakuwa na uhalali wa kufuatiliwa na roho iliyopokea alichokileta na aliyeletwa. Si kama naongea na watu wa Mungu asubuhi ya leo. Itifaki ya madhabahu inaonyesha kuwa anayepokea fungu la 10 katika madhabahu ni mkuu kuliko yule anayeleta fungu hilo la 10. Ndivyo inavyokuwa. Ndiyo maana Waisraeli walishangaa, hawajawahi kumwona Ibrahimu baba yao mkuu akitoa fungu la 10 popote. Hawajawahi kuona, maana hawajawahi kuona akikutana na mkuu zaidi yake. Hawajawahi kuona. Naongea na nani sijui asubuhi ya leo? Hawajawahi. Wakashangaa. Katika Waebrania sura ya 7 mstari wa 4, angalia walivyoshangaa.
Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Wakuu wawili wanatajwa, lakini mmoja ni mkuu wa mkuu, Yesu Kristo. Sasa tendo hilo moja alilofanya Ibrahimu la kutoa fungu la 10 kwenye hiyo madhabahu ya Mungu inayosimamiwa na Melkizedeki kuhani wa Mungu aliye juu sana, likamuungamanisha Abrahamu na roho inayomiliki madhabahu hiyo. Lakini tena likamuungamanisha Abrahamu na wote alionao katika viuno vyake na hiyo madhabahu. Na hiyo madhabahu. Ndio maana katika Waebrania sura ile ya 7 mstari wa 9 na wa 10 anasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Shughuli imeingia. Sehemu ya 10 ametoa Abrahamu. Lawi ni kitukuu wa Abrahamu, lakini na yeye inahesabika kwamba alishiriki. Sina shughuli. Ina maana kama angekuwa alienda kwenye madhabahu ya miungu akatoa sehemu ya 10 kwenye madhabahu ya miungu, na wote alionao katika viuno vyake wanakuwa wameshiriki. Roho iliyopokea ina uhalali wa kufuatilia Yesu Kristo. Sio kama naongea na watu wa Mungu asubuhi ya leo. Abrahamu ambaye baadaye Mungu alimbadilisha jina akamuita Ibrahimu, ndiye baba wa Isaka, naye Isaka ndiye baba wa Yakobo na Esau, na Yakobo, kutoka kwa Yakobo wakazaliwa wana 12 na Lawi akiwemo. Abrahamu ni babu wa Yakobo, Lawi ni kitukuu, ni kitukuu wa huyo Yakobo, mbali sana. Sasa baada ya miaka mingi kupita, alichofanya Ibrahimu kwenye madhabahu ya Mungu kikaonekana kwa Lawi kitukuu wake. Hii ndiyo nguvu ya madhabahu. Kwa hiyo ataishi maisha kulingana na kile kilichofanywa kwenye madhabahu miaka mingi iliyopita na wale waliomtangulia. Ndio maana wakati mwingine inapotokea sensa unahojiwa maswali mengi sana na mpaka unajiuliza, na wengine wanapata shida, wanakwambia hebu eleza majina matatu ya baba yako. Alafu na mwingine anauliza eleza na majina matatu ya mama yako. Sasa kuna mwingine amezoea kuitwa Mama Zaituni, kwa hiyo unakuwa hujui sasa jina lake ni nini na majina matatu ni nini, wanasumbuka. Mama Mage. Kwa jinsi hiyo unakuwa hujui, hajui, akiulizwa huyu, akiulizwa mama yako anaitwa nani, anajua jina moja tu. Lakini iko siri mle ndani. Tukijua majina yao tutajua tabia zao. Tukijua tabia zao tutajua walifanya nini. Yesu Kristo. Maisha ya Lawi ni matokeo ya kilichofanywa na babu wa baba yake kwenye madhabahu ya Mungu miaka mingi iliyopita. Nashangaa sana ukisoma kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza na wa pili, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili, utakuta maisha ya wafalme hao wanaotajwa na matendo yao yalikuwa ni matokeo ya mambo yaliyofanywa na baba zao kwenye madhabahu ya Mungu au ya miungu. Unakuta tu imeandikwa akafanya yaliyo adili kama baba yake, akafanya yaliyo maovu kama baba yake, kama baba yake. Kila mwanamume anapaswa kuwa makini sana ili asije kurithisha uovu kwa watoto wake na watoto wa watoto wake na watoto wao pia. Kila mwanamume. Ndio maana Biblia anasema Nabii Yeremia katika Maombolezo sura ile ya 5 mstari wa 7 anasema baba zetu walitenda dhambi na hawako, Yaani wamekwisha kufariki. Na sisi tumeyachukua maovu yao. Tunayachukuaje? Madhabahu. Madhabahu. Ndio maana Mungu anatoa maelekezo mazuri sana sana katika Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 4 mpaka wa 6. Anaeleza vizuri sana, anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Yesu wetu asifiwe. Yanayotokea katika maisha yetu ya kila siku ni matokeo ya vita kati ya madhabahu za miungu zilizo kinyume chetu dhidi ya madhabahu ya Mungu wa kweli tunayemtumikia. Kimsingi watoto wanakaa viunoni mwa mwanaume. Watoto wanakaa viunoni mwa mwanaume. Shikilia tu hiyo biolojia yako, shikilia tu. Shikilia. Shikilia tu. Ila watoto wanakaa viunoni mwa mwanaume. Ndio maana katika Kutoka sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70. Nafsi 70. Na nafsi ndio watu wenyewe. Si kama naongea na watu wa Mungu asubuhi ya leo. Na kanuni inaonesha wazi kwamba kokote mwanamume anakokwenda na chochote anachofanya kwenye madhabahu yoyote, watoto walionao viunoni mwake wanashiriki na watakuwa hivyo maishani mwao kabisa. Ndio maana unasikia hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa. Alitoa. Leo hii unaweza kuwa unapambana na mambo katika maisha yako, kumbe waliokutangulia walikukabidhi kwenye madhabahu fulani na hukujua. Yesu Kristo. Ni hatari. Ndio maana lazima uwe unakagua, unajua historia, unajua ulitoka wapi, ni akina nani waliokutangulia, walifanya nini, wapi, walifanya kwenye madhabahu gani, walifanyaje, ili ushughulikie hiyo, la sivyo utaishi madhabahu ile. Yesu Kristo. Kokote mwanamume anakokwenda. Na ndio maana hukuti mahali popote katika Biblia mwanaume ameagizwa amlinde mwanamke. Haipo. Analinda nini? Analinda nini? Kinyume chake ndiyo imeandikwa. Mwanamke analinda mwanamume. Nini? Maana ukoo wote uko ndani ya mwanamume. Ndio maana mkiachana baada ya nusu saa anapiga simu, Machale amemcheza, uko wapi? Sema sisi tulikuwa wote hapa. Anauliza tu uko wapi? Kwani ikoje? Uko wapi? Niko ofisini. Pale ofisini kwako. Hey, kwani una nini wewe? Sema hata nataka kujua tu. Maana feelings zake zinaonesha kwamba watoto wamepelekwa pengine. Sijui na watu wa Mungu. Mwanamke anapokea katoto katika tumbo lake ili kavalishwe mwili, kakue, kaweze kushikika. Lakini watoto wanakaa katika viuno. Mimi sio kama naongea na watu wa Mungu asubuhi. Wanakaa huko, na ndio maana mwanamke amepewa uwezo, amepewa katika potentials ambazo mwanamke amepewa ni pamoja na kulinda. Ndio mwenye uwezo wa kulinda. Akikuangalia hivi usoni anaelewa vitu vingi kuliko unavyovisema. Ndio mwenye uwezo. Ndio mwenye uwezo. Kokote anakoenda mwanaume ni hatari sana. Ni hatari sana. Kokote anakoenda. Na nakwambia hivi, ukisikia mwanamume anatoa ushuhuda kuwa wazee waliniita, Wazee waliniita, wakanifanyia tambiko, wakachinja mbuzi, wakamwaga damu, damu, wakachimba shimo, wakamwaga damu, wakaniambia tambuka, nikatambuka, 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 nikatambuka. Wazee waliniambia nikatambuka, nikatambuka. Ujue katambuka na watoto wote, na hawatachomoka. Nawaambia hawatachomoka, hawatachomoka, hawatachomoka. Labda tu itokee neema ya Mungu iwazukie, wavunje hayo maagano, wajiungamanishe na neema ya Mungu katika madhabahu ya Yehova peke yake. Hawachomoki, kinyume cha hawachomoki hata wafanyeje, hawachomoki, hawawezi kuchomoka. Ndio maana ni muhimu sana, ni makini, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Mama anapokea katoto katika tumbo lake, kalishatembezwa kwingi. Kwa hiyo nakakuta kana miaka miwili, kanajua vitu vingi vingi. Ukikaangalia macho yake makavu, miaka miwili makavu, kanakuuliza maswali utafikiri kametumwa. Ndio maana lazima viuno vitakaswe kwa damu ya Yesu, lazima viuno vitakaswe kwa damu ya Yesu, lazima viuno vitakaswe kwa damu ya Yesu Kristo. Ukisikia mtu anashuhudia, anatoa maelezo ya namna hiyo, wakaniambia tambuka, nikatambuka. Kaniambia tambuka, nikatambuka. Wazee wangu nikatambuka, wazee nikatambuka. Ujue katambukisha wengi hapo na hawatoki. Nikakutana na baba mmoja, yeye alikuwa ana kesi mahakamani kubwa tena mbaya, kubwa mbaya kesi. Marafiki zake wakamwambia, hii kesi hii huponyoki. Ukitaka kuponyoka labda tukushauri uwaone wataalamu. Kuna wazee ni wataalamu, unaweza kuchomoka hapo. Wazee hajaelewi, maana kuna mambo yakizungumzwa wewe network haishiki, kwa sababu mita bendi yao na yako sio moja. Ni mpaka utakapotuni waliko unawapata. Ikabidi wamsaidie aelewe, anamwambia twende tutaelewa. Na kweli wakikupeleka utaelewa, ingawa unaweza kuja kuelewa kwa kuchelewa. Wakampeleka, wakamfikisha, wakamwambia huyu ana kesi iko hivi, iko hivi, iko hivi. Tumemleta hapa mumsaidie. Sawa, sawa. Na kesi yako. Yeye hofu yake ni gharama atakayolipa. Kwa hiyo akawa anasubiri kuambiwa, wasema tutamsaidia, hakuna shida. Na yeye akadakia humo gharama, maana ndio kitu kimeshika moyo wake. Maana aliwasikia wanasema kesi mbaya hiyo. Kesi mbaya, ni mbaya kabisa. Na wale wanaendelea kushadadia, wanasema ndio maana tumemleta. Ndio maana tumemleta. Kesi mbaya, mbaya, mbaya. Kama kitu tutakusaidia, utatoka tu. Utatoka. Aliposikia utatoka sasa, nalipa ngapi? Mwambia hapana, huhitaji kulipa. Utakachokifanya, kaa hapo kwenye kigoda. Kaa kwenye hicho kiti. Wewe utatukabidhi tu watoto wako. Tukabidhi tu watoto wako, inatosha. Kwa namna gani sasa? Wataje tu majina. Mmoja baada ya mwingine, usiache hata mmoja. Wataje tu majina, inatosha. Basi ni hiyo tu, ni hiyo tu, haina shida. Hiyo tu. Akaanza kutaja wa kwanza, wa pili. Hajui ndio anawaatachi, anawaungamanisha, anawashikamanisha na hiyo madhabahu. Hatima ya hao watoto tayari imeguswa, hawachomoki. Wakamwambia nenda, wamemaliza. Wale vijana wake kokote walikokuwa, mambo yakaanza kuwa hayaendi. Kila wanachofanya hakifanyiki, hakitoki.
Hakifanyiki, hakitoki, hakifanyiki, hawachomoki, hatoki mtu, hatoki. Nini? Wameungamanishwa kwenye madhabahu. Nawaambia tunaishi maisha yetu ya kila siku kutokana na kilichofanywa kwenye madhabahu mojawapo, ama ya miungu au ya Mungu. Ni muhimu sana utafakari yanayokupata yanatoka wapi. Tusimame. Ewe Yesu, jina lako limetukuka rohoni mwangu, ewe
Yesu, jina lako
Limetukuka rohoni mwangu. Baba yetu wa mbinguni, jina lako limetukuka sana mioyoni mwetu. Asante kwa ajili ya neema ya kusikia neno lako la uzima. Na libarikiwe mno jina lako takatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, utupe kulishika neno lako na kuliishi, ili maisha yetu yakalete badiliko zuri mbele ya uso wako, tukafanikiwe katika nchi hii kwa utukufu wa jina la Yesu. Tunapokea kwa utukufu wa jina lako, utupe kuishi sawasawa na neema katika Kristo Mwokozi wetu. Amen. Naomba uketi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Niombe niweke matangazo machache mbele yetu, nikumbushe kitabu hiki cha mtumishi wa Mungu marehemu sasa Aaron BC Mabondo ambacho kiko hapo nje. Kina mambo mengi sana ambayo mtumishi wa Mungu ameyafanya katika uhai wake na kitajenga pia imani yako. Usikose kukipata hapo. Wale ambao hawakuweza kulisikia tangazo hili la hiki kitabu, kiko hapo nje, ni shilingi 10,000 tu. Unaweza kupata nakala ya kitabu chako na ukaendelea kukisoma na kupata mengi ambayo mtumishi huyu ambaye aliyafanya. Nimesoma machache tu hapa, nimeona jinsi ambapo hata wafu walifufuka kwa utukufu wa jina la Yesu. Ukisoma unaweza kuona mengi katika hayo nayokueleza. Lakini pengine tuombe radhi, leo hatukuweza kuwa live katika online TV yetu, ni kwa sababu tu za kiufundi kidogo, mtatuvumilia, lakini matukio yote yamerekodiwa na tunawahakikishia kwamba baadaye yatakuwa yako hewani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni nawakumbusha wote ambao mnaniangalia na mtakaoendelea kuniangalia kwamba tunawakumbusha washirika wote wa Azania Front na wengine kwingine kote kuendelea kufuatilia matukio mbalimbali yanayofanyika katika kanisa letu kupitia channel yetu. Kama bado huja subscribe, nenda YouTube andika Azania Front TV, kisha subscribe, like, alafu gonga kengele. Tufuatilie pia kupitia website yetu ya w.w.w.azaniafront.org. Karibuni sana watu wa Mungu, tuendelee kufurahia uwepo wa Kristo katika maisha yetu. Amen. Nikuombe sasa usimame, kisha unaweza kuishika sadaka yako, tusogee mbele za Mungu wetu kuweza kuomba kwa ajili ya sadaka. Na wale ambao hawana keshi lakini wanataka kumtolea Mungu sadaka, namba yetu ya wakala M-Pesa ni hii hapa, 57 95 79 4, 57 95 79 4. Itatokea Azania Front Cathedral. Funika macho yako tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, uliye mwema, mwaminifu, wa haki na wa kweli, umetuita ili tukutumikie.
E Mungu, nasi tumekuja mbele ya uso wako kusikia neno lako. Tumepata nafasi pia kulisifu jina lako na kukuabudu, na hatimaye tunaleta dhabihu ya shukrani mbele ya uso wako. E Mungu, utukubali sisi pamoja na matoleo tuliyoleta mbele ya uso wako, vikafanyike kuwa baraka, nasi tuwe baraka popote tutakapopita siku ya leo. E Mungu, tuwe baraka katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini kwamba unaenda kutukutanisha na watu watakaotubariki siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa kuwa tumebarikiwa katika hema hii, e Mungu, tunaamini kwamba neema hii itatoka pamoja nasi na siku ya leo itakuwa siku ya kuinuliwa kwa utukufu wa jina la Yesu. Tunaamini kwamba neema yako iko pamoja nasi. Uende nasi sasa Baba na kutubariki katika neema yako, ili fadhili zako ziendelee kuambatana nasi, tuendelee kuona uzuri wa kuendelea kuishi ndani ya nyumba yako siku zote za maisha yetu, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yakatimizwe hapa duniani kama timizavyo huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, usamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe wanaotukosea, usitie majaribuni, bali tuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sote na tupokee baraka za Bwana Mungu wetu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake daima, akikupa amani yake. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Mungu abariki, abariki kuingia kwetu, abariki kutoka kwetu. Praise, mtulete katika uwepo wa Mungu tena kwa ajili ya sadaka.
Ameweka wimbo kinywani